Yeah, Apostle, ukipewa nafasi ya kushauri vijana ambao ndio kwanza wanaanza maisha yao, let's say kuanzia miaka 21 kuendelea, wewe kama mtumishi wa Mungu ambaye umevuka hiyo stage, una nini cha kuwashauri?
Jambo moja ya kuwashauri vijana wenye umri wa miaka 21 na kuendelea, unapofikisha miaka 21 ni lazima uwe ni mtu ambaye unajua unachokitaka, kwa sababu usipojua unachokitaka maana yake utafanya chochote. Na katika harakati za kupambania kukimbiza au kufuata chochote, hapo ndipo ambapo watu wanakuta wamepoteza muda, wamepoteza nguvu na mali, unaona, lakini mwisho wa siku hawajafanikiwa kwa lolote. Kwa hiyo ni lazima uwe ni mtu ambaye ni mtu wa jambo moja, focus na hicho, tengeneza maono yako katika hicho, kisha ukikimbilie. Ni kwa sababu watu wote ambao hawana maono ambayo wapo committed na wapo consistent, automatic they will perish in anything and they will run for everything.
Yeah, sure.
Na mwisho wa siku umri utakuwa umeenda
Wow. Hebu rudia vizuri hiyo hapo. Nimeelewa vizuri, hebu rudia tena. Watu ambao hawajui wanachokitaka kwenye maisha watakuwa wanakimbia chochote na watapotea kwa kivyovyote.
Kivyovyote.
Wow. Yeah.
Yeah. Ni kwa sababu even God want us to have vision, kwa sababu mtu asiyekuwa na vision ana perish, anapotea. Kwa hiyo it's very important unapokuwa katika umri huo, have a vision and focus on it, run for it. It will surely come to pass and you will succeed.
Yeah. Na kwa upande wa mahusiano, in case kama nataka kuanza kuingia kwenye mahusiano serious kwa miaka 21, is it the right time for them to engage in relationship?
Relationship, for a time naweza nikasema it's a right time, lakini ni very important ujue kwanza why you need relationship katika hicho kipindi and are you enough to be in relationship, kwa sababu even the word itself, relationship, it means you have to relate with somebody. Na kama you have to relate with somebody, it means you first of all make sure kwamba unajitafuta wewe mwenyewe. Ukijipata wewe mwenyewe, ndipo inakuwa ni rahisi kumtafuta mwenzako wa kufanana naye, kwa sababu relationship, it means two people who are related, they walk toward the same path. Na kama hamwezi kuwa related, hamwezi kwenda kwenye njia moja. Wawili hawezi kutembea pamoja endapo kama hawajapatana, hawafanani. So it's very important, first of all, make sure kwamba focus, know yourself, know what you want, know your vision. Then there is where you start to think about relationship. Yeah. So it's right time kama mtu tayari umejipata, lakini it's not right time kama hujajipata. So msaidizi anakuja kukusaidia jambo, haji kukaa tu, anakuja kukusaidia jambo.
Nikushukuru sana mtu wa Mungu.
Amen.
Asante sana.
Thank you.
Amen.